Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mawigi yangu, malace wig ambayo na almost 2 years sijaweka kichwani. Mawigi original nanunua hela nyingi, nadhani watu wa nywele mnafahamu. Njoo nisogezee kamera. I want to say something. Unayaona? Na hapa sijaweka mafuta wala nini. So na naoneshea hata picha ambazo nakuwa zimetengenezwa vizuri. Nisoma andiko kutoka kitabu cha Kutoka 24. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni na duniani. Hii neno lilikuwa linanisumbua sana kupitia Roho wa Mungu ndani yangu. Mimi sijakwambia wewe usivae madude haya, mimi najiongelea mimi, na yamkini wewe inaweza ikakugusa. Roho Mtakatifu alinishuhudia sanamu si mpaka mfano wa mtu, yani hata haya madude haya ni sanamu ya nywele. Hii ni sanamu ya nywele. Kwa hiyo fanya maamuzi magumu, maana ni weavings original kabisa hizi. Nimenunua hela nyingi sana, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu alishanisaidia, nimesacrifice vitu vingi including makeup. Nilikuwa napaka kidogo, sio sana. Na of course, na the reason why nilikuwa napenda haya madude ni kutokana na nature ya kazi yangu ambayo nilikuwa nikiifanya, ilikuwa inanitaka niwe nabadilika kulingana na mazingira ama kulingana na kitu ambacho labda nilikuwa nafuatilia ama kufanya kwa wakati huo. Kwa hiyo ama kwenye media, kwenye habari, kwenye you have to look smart and you know, ama kwenye nini. So mimi nimesikia amani yangu ya moyo. Sijakwambia wewe maana uchelewi ku naombeni vitu vya kuchoma. Naongelea amani. Nimeangalia amani yangu ya moyo. Hata kucha, nilikuwa naweka kucha, lakini kucha nimeacha siku nyingi sana. Kwa hiyo ni kucha bandia ni sanamu ya kucha. Nywele bandia ni sanamu ya nywele. Kwa hiyo sijasema tusijipambe, napenda urembo, lakini Biblia imesema tuwe na kiasi. Sasa unakuta saa nyingine tunapaka makeup nyingi. Oh my goodness. Sio kwa kupunguza magari yangu. Saa nyingine unapaka makeup nyingi, unaweka kope za bandia, unapaka marangi, unaweka kope makeup kama unaenda kuolewa, afu unaabudu. So mimi nimeongelea kwa amani yangu. So kila mtu afunuliwe jinsi ambavyo ana. So sija kuhukumu, lakini kila mtu ana roho wa Mungu huwa anajifunua kila mtu kulingana na. So for me hii ni sanamu ya nywele naweka kwenye nywele zangu. Kwa hiyo na mengine Mungu ataendelea kutubadilisha siku hadi siku. So this is ni nywele ambazo ni no original. Na kuna lace gumu niliuziwa milioni, na lace gumu nilinunua 700,000, 500,000. Katika haya niliyochoma la bei ndogo kabisa niliuziwa 300,000 nafikiri. Lakini for me namshukuru Mungu for everything. Ni ujumbe wangu wa leo. So sijahukumu mtu, sijakwambia una dhambi ukivaa, lakini kila mtu anavyoshuhudiwa. Mimi kwangu mimi ni sanamu, nimelipokea hilo. Kucha za bandia nimeweka sana, lakini nishaacha now it's more than hata zaidi ya miaka 2 naenda mitatu sijaweka. Kucha ya bandia ni sanamu ya kucha. Kope ni sanamu ya kope. Wigi ni sanamu ya wigi. Unaweza ukapendeza. Biblia inasema tuwe na kiasi. Kwa hiyo unaweza ukapendeza, nywele zako ukazitengeneza tu vizuri. Kila kitu ukafanya simple, sio yani tusiwe ile too much, yani Kuna ile unajipodoa mpaka yani mtu mwenyewe akikuangalia anashtuka yani. Tupendeze, tujipambe, lakini isiwe sana. Biblia zaidi imetuelekeza tujipambe katika matendo yetu, kwamba wanawake tujipambe katika matendo, tuwe na matendo mazuri, tuwe na tabia nzuri, tuwe na tabia njema. Unaweza ukajipamba, una makeup, una manywele, lakini una tabia mbaya, muuni, mzinzi, una mdomo, mchonganishi, mlevi, una matusi. Lakini tudekeze katika tabia njema na hivyo. Kwa hiyo sina mengi ya.